Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana pia amezidi kumwandama kwelikweli huyo binti ambaye ni Lily. Amezidi kumwandama kwelikweli kwa kuposti video zake ambazo anakuwa anaziposti akiwafundisha watu namna ya kufanya mapenzi, na ndo huyu ambaye watu wanasema pia kuwa yuko na Aslay kwenye video zile za ngono, au sio? Sasa Juma Lokole bwana ameposti hapa video akiwa anawafundisha watu haya bwana, alafu akaja akasema kwamba mimi nampenda huyu binti sana, kawa kungwi la makungwi. Anasema basi sawa. Huyu akaja akasema, Aristotle akaja akasema kwamba ameamua kugawa space yake, ameamua kugawa space yake. Huyu akaja akasema pia kwamba sema space, kwa sababu kwamba hajakutana na mashine huyo. Kuna mashine mdomoni haipiti kwa sababu kwamba hebu sema space. Akaja akasema zingatia space ya Aristotle. Yakaja akasema pia kwamba nakusalimia feti, yani kichwa ni kama mtu kakunja ngumi. Yakaja akasema pia kwamba hawajawahi kukutana na hiyo kitu huyo. Yakaja akasema ni haki yake aseme hayo maneno. Yakasema pia kwamba anatufundisha kudinyana huyo mtoto, anasema hajui wengine bibi zake humu, wengine babu zake. Anasema kwamba tushacheza kila vita. Yakaja akasema kama mimi bibi yake nasema ananikosea sana, babu ananiambia kwa vipi. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mapenzi ni uchafu sikatai, ila anasema kwamba okay. Yakaja sasa kwamba Mchaga wa kwanza kuniharibia mfungo wangu ni huyu Lily. Yakaja akasema astaghfirullah. Yakaja akasema kwamba mnasemaga hatujui nyau nyie, oh, Wachaga mizuzu na nini, leo kiko wapi? Kwa sababu kwamba sema tuacheni unafiki, huyu dada ni mzuri kuliko Test Chocolate bwana. Yakaja akasema kwamba sijaelewa, kwani ndo yule wa Aslay au? Kwa sababu kwamba ndo atoke ndo atoe kinyume na maumbile. Kwa sababu kwamba sio sema amemtrendisha tu huyo, yeye anatoa mafundisho kama hivyo unavyoona. Yakaja akasema pia kwamba makubwa haya hivi hivi anawaangaliaje wazazi wake? Anasema kwamba anaangaliaje wazazi wake? Anasema kwamba usoni, naona aibu mimi. Yakaja akasema pia kwamba wanachuo akikosa ajira, haya ndo maisha yao. Yakaja akasema vijana tunajiajiri ndo huku sasa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba watu mnaomjua Lily sasa hivi mnatusumbua jamani. Lo, msha kwamba mtazoea tu, muwe wapole. Mwingine pia akaja akasema vitoto vya miaka 2000 hivi. Yakaja akasema sio 2000, huyu ni 1990. Yakaja akasema pia kwamba acha wivu, wala hajakomaa kama wewe mwenzako baby face, mashallah. Ndio maana wanamwambia ni wa 2000, jiangalie wewe sasa. Kwa sababu kwamba simua muwe mnatagi watu hawa jamani. Anasema kwamba tukachukue elimu ya ziada. Yakaja akasema huyu hapo mfuate. Yakaja akasema pia kwamba na mimi binafsi napenda mafundisho yake. Yakaja akasema kwamba dada, aibu naona mimi. Anasema kwamba anawezaje kufanya hivi? Kwa sababu kwamba hapo chumbani sio mtamu, unakuta mwanaume akiingia huko. Okay, yakaja akasema pia kwamba katoto kashetani kutwa kanawaza uasherati. Yakaja akasema pia kwamba wakina Kevo, kwa sababu kwamba nipo hapa na baba yake ameshika shoka na macho mekundu. Yakaja akasema pia kwamba jamani, kweli maisha ni magumu, shogangu kaamua kujiweka sokoni. Da, kweli biashara isiyokuwa na stresi. Anasema kwamba duniani ni kufanya ukahaba. Kwa sababu kwamba watu kama hujui kusoma hata picha uone, hebu rudi darasani bwana. Yakaja akasema halafu ni kazuri kweli kweli, kwa sababu kwamba anatufundisha tabia mbaya tu, shindwa. Yakaja akasema pia kwamba kanatufundisha kitu kizuri, tumechoka kuparazwa na meno. Yakaja akasema vitoto vya siku hizi bwana, kwa sababu kwamba huyu ni nani kwani jamani, na nani kamtuma jamani. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba tusiomwelewa tuje kulike hapa. Yakaja akasema pia kwamba anakuja mjini kwa kasi hadi raha. Yakaja akasema yupo smart na anaongea point sana, apewe attention please, kwa sababu kwamba ni kungu la makungwi Dangote. Yakasema pia kwamba du, nikajua ni mimi tu huaga.
Na ziwa moja kubwa, moja dogo, kumbe ni wengi. Mwingine akaja akasema kumbe ndio maana alikuwa anaikatikia vizuri. Huyu akaja akasema kwamba naiomba basi hiyo video nitumie ndugu yangu, kwa sababu kwamba haka katoto kana wazazi kweli haka. Huyu akaja akasema kwamba mbona mkubwa huyo sio mtoto, kwa sababu kwamba Samuel ako na point, learn how to say no and be free to tell your man anything. Yakaja akasema jina la huyu dada ni nani jamani? Anasema kwamba nami nikajaribu swaga nipite naye kama alivyopita naye Aslay. Kwa sababu kwamba mbona wanaweka picha ya Aslay jamani? Yakaja akasema kwamba amechafua hali ya hewa kwa Mange. Yakaja akasema kwamba mbona wanasema sio yeye? Yakaja akasema pia kwamba ila anasema kwamba jamani, hebu tuacheni tumefunga. Yakaja akasema kwamba mbona mnamwandama huyu dada wa watu jamani, huku hamna hata uhakika kama ni yeye. Anasema kwamba na what if ni yeye, nobody is perfect, pengine it's mistake na ana regret forever. Ashaomba natoka mlimfanyia hivi kwamba ashaomba na toba mlimfanyia hivi hivi Manina, na hana roho ya kubeba kwamba na hana roho ya kubeba, kapotea hadi kwenye industry hivyo hivyo. Hivi vitu vya faragha jamani, aliyeviachia alaniwe. My fellow ladies, usikubali kurekodiwa au kujirekodi hata mtu akuue jamani. Naona bwana. So yeah, hapa anasema usikubali kurekodiwa au kurekodi. Akata sasa kwamba umeongea big point sana, vizuri sana my dear. God bless you. Kwa sababu kwamba huyu ni nani kwani? Akaja akasema Aslay kuna kitu akafaidika, sio bure. Kwa sababu kwamba kweli mganga jigangi. Kwa sababu kwamba hivi huyu dada anawajua Watanzania vizuri. Yakaja akasema hivi haka ndo Aslay amekakanda. Yakaja akasema mpumzisheni jamani huyo dada. Kwa sababu kwamba kwani huyu mbona hakamatwi, achapwe.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.